Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Hadija Rumba, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja na kakangu ana vijipu kila wakati, hata sijui nitamtafutia dawa wapi.
Amen. Mlete hapa huyo kaka. Zile zako zilipona? Mpe microphone. Zile zako zilipona kabisa. Unaamini atapona huyu? Unaamini?
Eh.
Piga Yesu makofi. Eh. Zimemwanza lini hizi?
Sijui.
Haujui? Haya. Huyu ni mdogo wako ama ni mkubwa wako?
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Haya, njoo hapa labda. Simama nitazame mimi. Watoto wana imani hao. Bwana Yesu, ninaachilia utakaso kwa malaika mtoto huyu. Ninaziba infection hii ya majipu. Majipu ni mapigo uliyotupa Misri, Mfalme, ila kwa wana wa Israeli waliohifadhi na uhai na uzima. Ninaachilia utakaso wa damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia utakaso kwa jina la Yesu ali hai. Takasika mwili, damu, roho, nafsi, in Jesus name. Nimekufungua kwa jina la Yesu. Nenda Jumapili uje hapo ukiwa hauna jipu hata moja. Sawa? Amen. Piga Yesu makofi. Haya, atapona nyanya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Si mlimuona Jumapili ya juzi? Alikuwa na pembe na manundu manundu. Haya, tazameni nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Wiki moja tu. Haya, tulieni kidogo. Haya, nguruma sasa tukusikie.
Nitamalizia na nyimbo.
Ehe. Mwambie wasimame.
Simameni.
We. Hapa tuko na apostoli hapa. Mwambie akupungie mikono juu.
Wekeni mikono juu.
We. Anze tena ama fanyeje? Haya babu, anza tena. Haya, mwingine amekufuata naye. Yule alimbebea imani. We, piga Yesu makofi. Haya, njoo, njoo. Huyu sija alisema mimi na sijui nimpatie dawa gani. Leo tatuambia dawa gani imekuja huko. Haya, endelea babu, anza tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Tena ako vizuri, si ndio? Anajua mahali kwa kuanzia ni wapi. Ingekuwa ni wengine wangeanza kule mwisho. Haya, anza tena uendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Niokoka, Yesu ni Bwana.
Amina.
Tamalizia na nyimbo.
Eh, amina. Haya, tuimbie.
Kama maua damu atapita, maombi yako Bwana yasikie, umimine roho yako kwa Bwana, jitayarishe Bwana atapitia. Asante.
We. Mungu akubariki akutakase zaidi hivi. Asifiwe Yesu. Unaona apostoli hapa? Haya, nenda apostoli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Hadija Rumba, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na
Hata ajue aseme nini.
na nitasema kifungu.
Haya.
Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amina.
Tamalizia na nyimbo.
Ngoja kwanza, umemwona babu yako amepona?
Mm.
Ah, ni nini kimemponya utuambie? So ulisema huna dawa. Haya, tueleze.
Unasemaje kwa uponyaji wa babu?
Alikamuliwa pale nje.
Alikamuliwa hapo nje. Oh, wewe anajua kuongea. Si aliva akakamuliwa. Sasa unamwambiaje Mungu?
Asante.
Haya. Hata sisi tunasema ni asante. Ah, tuimbie sasa.
Wakristo wengi ni kama meli iliyozama ndani ya bahari, haiendi mbele wala hairudi nyuma, kazi yake ni kuyumbayumba. Asante.
Haya. Mwambie mwenzako umesikia ujumbe.
Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Yaani hata sijui nianzie wapi, kama hivyo mke mwenza alivyokuwa ameanza kuzubaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mke mwenza ako na imani nzito. Yaani hiyo siku akamleta yule ni mjombake, lakini kwa vile wako pamoja anamwita kaka. Akamleta hapa, na baada ya kama dakika 20 wakashikwa wote na kausingizi, nikawapeleka hapo nyuma walale. Lakini dakika si dakika majipu yalipasuka yenyewe, na hata tulikuwa hatuamini hiyo yanaweza kupasuka hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakawa hako kamsichana kanasema, pasta nataka aje amchukue tayari pasta, maana anaona muujiza unafanyika hapa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akashikwa na yule ashazi akaambiwa wacha tutayafanya sisi tayari hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukayakamua hapa na akaenda nyumbani akiwa sawa hapa kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui sisi wamama kama imani zetu ama wazetu ama imani zetu ziko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule mjukuu wangu hiyo siku basi hata huko nyumbani anasema Jumapili ikifika mimi nitaimba, nitasoma kifungu na nitamwambia pasta babangu asante. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila siku imekuwa ni kama nyimbo. Maana kuna muujiza alitendewa mahali hapa, msimuone hivyo anapenda kusimama hapa. Ikiwa dadi na mami bado wakiwa wanaketi mahali hapa, na mamake akaja akaombewa hapa akasafiri. Alikuwa kila mwezi huyu mtoto akifika tarehe 27 ni kukohoa mpaka aende alazwe, akitoka mwezi mwingine hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wa mbinguni ashukuriwe. Mamake akasema basi asiende tena madrasa, huyu ni aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamletea mama mtumishi akiwa mahali hapa, hata huenda akawa mwenyewe amesahau. Nikamletea na akamwekelea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Basi alishukuru huyu mtoto mwenyewe alishukuru, maana haoni kukanyaga tena na kudungwa masindano. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili tena amekuja mwenyewe kwa sababu ya majipu, hata alijileta mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hivyo mashilingi nini nini, mpaka akaja na wale mama zake wadogo wote wamepona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana haka katoto hata kalikuwa hakataki haya madhabahu, kakija kanaishia kule nje, watu wakianza kulipuka yeye hulia mpaka akaita pikipiki akapelekwa nyumbani. Lakini leo inamshangaa amekanyaga madhabahu. Mungu ashukuriwe. Haya madhabahu tuyaheshimu. Ni hayo na mbarikiwe.